Kwenye chaneli yangu ya Mr. Emmanuel Mjeshi TZ. Leo tutakwenda kuangalia jinsi ya kutatua changamoto ya simu inayo staki staki. Tutaenda hatua kwa hatua. Cha kwanza, unatakiwa unaingia kwenye setting ya simu yako, setting ya simu yako. Ukishaingia kwenye setting ya simu yako, utaingia sehemu pameandikwa about phone, au utaingia sehemu palikoandikwa my phone. Kwenye simu za Android na za iOS waga zina utofauti, kuna nyingine about phone, kuna nyingine my phone. Hivyo kama simu yako ni Android au kama simu yako ni iOS, utaangalia faili iliyoandikwa my phone au about phone, kisha utaingia kwenye faili lako. Ukishaingia kwenye faili lako, utaangalia sehemu palikoandikwa build numbers. Hapa utaibonyeza mara nne haraka haraka. Ukishabonyeza mara nne utaandikiwa hapa alert your developer. Ukishamaliza hapo, unarudi hapa kwenye setting yako. Ukisharudi hapa, utaangalia, utaingia kwenye system. Kuna faili imeandikwa system hapo hapo kwenye setting yako. Ukishaingia hapo kwenye faili imeandikwa system, utaangalia sehemu pameandikwa developer option. Hii hapa utaibonyeza. Ukishaibonyeza ndugu, utaingia sehemu moja panaitwa, utaangalia kwenye machaguo, utashuka chini kabisa huku, utashuka chini kabisa huku. Kisha shuka chini kabisa huku, utaangalia sehemu panaandikwa background process limit. Hapa kwenye background process limit utabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo utakuta pako kwenye standard limit. Sasa hapo unachotakiwa kufanya, unaweka at most one process hapa, at most one process. Ukiweka no background process utapata speed ya ajabu ambayo hujawahi kuona, ila unaweka at most one process kwa sababu unakuta shughuli nyingine endelea app nyingine, shughuli nyingine unafanya app nyingine. Hii tu ni kwa wale unakuta ana application mbili anataka zote zifanye kazi kwa wakati mmoja, lakini kama unataka application unayofungua ndio inafanya kazi tu, unaweka hii no background process, ina speed ya ajabu sana. Hivyo mimi kwa kushauri unaweka at most one process, kwa sababu hiyo inakusaidia hata kwa wewe, hata ukiwa unafanya shughuli nyingine, hata una download kitu akisimami ukiwa umetoka hapo kwenye faili. Hivyo ukishaweka at most one process, unapanda juu, unapanda juu kwenye machaguo haya, utaandika sehemu, kuna sehemu pameandikwa animator duration scale. Hii hapo utaona iko off. Unachotakiwa kufanya, unaibonyeza hivi, alafu unaweka animation scale 5x hapa, unabonyeza 5x, kisha bonyeza 5x na hii ya juu yake transition animation scale na yenyewe unaweka 5x. Unaenda tena na hapa kwenye window animation scale na yenyewe iko off, unabonyeza hapo alafu unaweka 5x. Ukishamaliza hapo unapanda juu kidogo. Ukishapanda juu kidogo unapanda mpaka kuna sehemu, unapanda mpaka kuna sehemu pameandikwa USB rebooting Unaiacha hiyo. Kuna sehemu pameandikwa USB default USB configuration, hii hapa default USB configuration, hii hapa. Ukibonyeza hivi inakuletea option kadhaa. Hivyo hii inasaidia hata kwa wewe ambaye unakuta unatumia kompyuta au unatumia transfer data au unatumia internet ya kwenye simu. Nitakwenda kuelezea jinsi gani ya kutumia hii application, ila kwa sasa nilikuwa natatua changamoto ya simu kustaki. Hivyo kwa hapo kufanya hivyo utakuwa umemaliza. Ukirudi hivi simu yako naona iko very fast. Ukibonyeza tu chapu, ukibonyeza tu chapu, ukibonyeza tu chapu, ukiingia kwenye faili, hata ukiingia kwenye faili chapu, ukiingia kwenye faili chapu tu, chapu inafunguka. Ukirudi chapu, yani iko faster, haina kujamjam, iko faster, haina kujamjam. Hapo kufikia hapo utakuwa umemaliza. Ndugu mtazamaji wa chaneli yangu, usisahau kulike, comment na kusubscribe chaneli yangu kwa ajili ya kupata video ijayo. Nitakuelekeza jinsi gani unachomeka, unatumia USB kuchomeka kutransfer vitu bila kuconnect. Yani ukichomeka tu USB ina transfer moja kwa moja. Nitakufundisha jinsi gani ya kuseti setting hizo. Kwa sasa ninaomba ninakutakia wakati mwema na karibu sana kwa video zijazo. Uwe na siku njema. Asante.